Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini Ferrari haimilikiwi na watu wengi pamoja na kwamba kuna matajiri wengi sana ulimwenguni ambao wana uwezo wa kununua na kumiliki gari ya design hii? E bana, Ferrari sio gari tu, ni alama yenye hadhi ya juu na heshima kubwa sana. Lakini hata ukiwa tajiri mkubwa, si kila mtu anaweza kununua gari moja kwa moja kutoka kwao. Justin Bieber na Kim Kardashian ni miongoni mwa mastaa wakubwa wenye utajiri mkubwa waliofungiwa kununua magari kutoka kwenye kampuni hiyo. Sasa nikuelezee kuhusiana na Justin Bieber kwa nini hawezi kamiliki na hawezi kanunua gari aina ya Ferrari kutoka kwenye kampuni hiyo ya Ferrari. Ni kwamba Bieber alibadilisha Ferrari yake 458 Italia vibaya mno. Yaani kutoka nyekundu aliweka rangi ya blue, akaongeza body kit ya Liberty Walk na rims mpya, jambo ambalo Ferrari hawapendi. Pia alisahau kwenye parking ya hoteli kwa wiki kadhaa na baadaye akaamua kuiuza kwenye mnada bila idhini ya Ferrari, kitu ambacho ni makosa makubwa kwa kampuni hii. Na kuhusu Kim Kardashian ni kwamba umaarufu ulimponza kiasi kwamba kwa Kim Kardashian haikuwa kuhusu gari, ilikuwa kuhusu jina lake. Ferrari haipendi kujitangaza sana bwana, na wanachagua wateja wao kwa umakini sana. Inasemekana hawakutaka biashara yao ihusishwe na familia ya Kardashian, hivyo wakamwekea vikwazo hasa kwa matoleo yao maalum. Lakini pia mastaa wengine ambao wamefungiwa kutumia Ferrari ni pamoja na Floyd Mayweather, mwanabondia ambaye ana tabia za kununua magari kisha kuyauza haraka. Kuna Nicolas Cage ambaye aliuza Ferrari yake baada ya kufilisika. Kuna D Mo alibadilisha Ferrari yake kuwa Purari, jambo ambalo Ferrari waliona ni utani wa kupindukia bwana. E bana, kwa Ferrari pesa pekee haitoshi kuwa mmiliki wa gari hiyo. Au wanachokizingatia sana ni heshima kwenye brandi yao. Sasa swali ni je, unaona vikwazo vyao vina maana au wanapoteza wateja? E bana, unaweza ka drop kwenye comment section pia ukaniambia. Hii ni Rama K Online.